Ambapo mume wako hawezi kukuona,
Where your wife cannot observe you.
ambapo mke wako hawezi kukuona, bado unamsifu Mungu, bado unamwabudu Mungu, bado
Yet you praise your God. Yet you worship your God. Yet you remain a person who fear God.
unabaki mtu ambaye anamwabudu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu Kristo.
Praise Jesus.
Sifu Yesu Kristo.
Those are the four qualities for a person who fear God.
Hizo ni sifa nne kwa mtu ambaye anamhofu Mungu.
Those are the four qualities for a person who fear God.
Hizo ni sifa nne ya mtu ambaye anamhofu Mungu.
Cornelius, who was a soldier, was having these four qualities.
Kornelio ambaye alikuwa ni askari, alikuwa na sifa hizi nne.
He was fearing God more than his commander.
Alikuwa anamhofu Mungu kuliko askari wake.
He was fearing God more than his chief commander.
Alikuwa anamhofu Mungu kuliko askari wake wa juu.
The Bible reads, the Bible says, every day at 3 p.m., he was praying.
Maandiko yanasema kila siku katika saa 9 alikuwa anaomba, alikuwa anaomba, alikuwa anamwabudu Mungu.
He was praying. He was worshiping God. Whether at his workplace or his work,
Alipokuwa katika hata kama alipokuwa katika eneo lake la kazi,
he was leaving the works.
alikuwa bado anaacha kazi.
When 3 p.m. came, he was going to praise God.
Inapofika saa 9 anaenda kumwabudu Mungu na kumsifu.
He was going to worship God because he was fearing God more than anything else.
Anaenda kumwabudu Mungu kwa sababu alikuwa anamhofu Mungu kuliko kitu chochote.
Dear brothers and sisters, I want to tell you, may God give you this grace.
Ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie Mungu akupe neema hii.
As the woman of God says in Sunday school,
Kama mtumishi wa Mungu alivyosema katika shule ya Jumapili, alisema ya kwamba
she said that you must have a special time to go before your God.
utakuwa uwe na muda kwenda mbele za Bwana, utakuwa uwe na muda wa maombi, utakuwa uwe na muda
You have a special time of prayer. You have a special time of quiet place where God can access you.
ya kuwa kimya mbele za Bwana, ambapo Mungu anaweza akazungumza na wewe.
The Bible says, Cornelius, every day at 3 p.m., he was praying, he was worshiping, he was fearing God.
Maandiko yanasema Kornelio kila siku saa 9 alikuwa anaomba, alikuwa anamwabudu Mungu, alikuwa anamhofu Bwana.
I here today, I declare every person under my voice,
Na nipo hapa leo ninasema kila mtu kwenye ambaye anasikia sauti yangu leo,
today, may the spirit of fearing God, may the spirit of fearing God rest upon you, rest upon you, rest upon you.
roho ya kumhofu Mungu, roho ya kumhofu Mungu iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako.
May the spirit of fearing God come upon your life, come upon your family.
Roho ya kumhofu Bwana iwe juu yako, maisha yako, iwe juu ya familia yako.
The Bible says,
Maandiko yanasema.